Hello guys, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wherever we were, nataka nikushukuru Mungu. Nataka nishukuru Mungu kwa kukupa uzima tena na kukupatia pumzi wakati huu ambao tunaonana. Na kukaribisha sana kwa mtandao huu, kwa ibada hii ya mtandao, na iweze kukubariki hapo ulipo, haijalishi uko wapi, lakini iweze tu kukubariki na pia Mungu aweze kukubariki. Elewa kwamba ni Evangelist Ken Junior ambaye amepewa neema hii ya kufundisha watu na kuhubiria watu na kuombea watu. Kila mmoja amepewa gift yake na Mwenyezi Mungu. Mimi hiyo ndiyo gift ambayo Mungu amenipa, so usishtuke sana wala usiwe na maswali mengi, bali maandiko inasema tumeumbwa kwa ajili ya kumtukuza na kumsifu na kulihubiri neno la Kristo Yesu. So moja kwa moja ningependa niweze kushare na wewe neno hili ambalo Roho wa Bwana amenifunulia usiku wa leo, niweze kuongea na wewe nikiwa hapa nilipo. Fungua kitabu chako cha Zaburi 118 mstari ni wa 7. Zaburi 118 mstari ni wa 7. Maandiko inasema, Mwenyezi Mungu yuko nami kunisaidia, nami nitawaona adui zangu wameshindwa. Mtazamaji wangu, kumbuka kwamba dunia hii chini ya jua tunapitia mambo mengi, ama mwanadamu hupitia mambo mengi. Mwanadamu hustruggle kabisa, mwanadamu hung'ang'ana kabisa ili apate chakula, ameng'ang'ana. Ili ajijenge kimaisha, ameng'ang'ana sana. Ili aingie hapa na pale, atembee hapa na pale, akae pale na pale, ameng'ang'ana sana. Mzungu anasema kwamba ni kustruggle, yani kung'ang'ana sana. Nataka nikuambie hivi mtazamaji wangu, nikiwa hapa Mombasa, Kenya, Roho wa Bwana ananifunulia kukuambia kwamba huenda uko hapo hapo ulipo, kuna maisha yako, kuna venye unang'ang'ana ama kuna venye una struggle. Na chanzo chako wewe kustruggle, chanzo chako wewe kung'ang'ana ni maadui fulani, ama ni watu fulani, ama ni kundi la watu fulani, ama ni mtu fulani ambaye alichukua hatua kwa ajili ya kukuhangaisha wewe, alichukua hatua kwa ajili ya kukumaliza, alichukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba nyumba yako imeporomoka, familia yako imeisha, kazi yako imeisha, yani maisha yako yameisha kabisa. Huyo mtu alijaribu mbinu zote kuhakikisha ya kwamba umefutwa kwa hiyo kampuni. Alijaribu mbinu zote kuhakikisha ya kwamba hauna chochote katika maisha yako. Huyu mtu aling'ang'ana kabisa ku make sure kwamba hauna amani wewe na mke wako, na hauna amani wewe na bibi yako, ama wewe na bwana yako. Kwamba maandiko inasema ya kwamba huyu ni Mfalme Daudi anasema atawaona watesi wake ama atawaona maadui wake wakiwa wameangushwa chini, wakiwa wamemalizika kabisa, wakiwa wameshindwa. Dunia hii tunaishi tukipigana vita, na elewa ya kwamba tuko na vita vya kupigana kiroho, tuko na vita vya kupigana ngumi kwa ngumi. Sasa hii ambayo nakueleza ni vita vya kupigana kiroho na madawa ya adui na uchawi wa adui na uganga wa adui ambaye anavamia maisha yako na kuvamia nyumba yako na kuvamia watoto wako. Chochote chako ambacho kinavamiwa, niko hapa Junior kutangaza ya kwamba sasa huu ndio mwezi na hii ndio wiki na hii ndio siku na mwaka ya wewe kuwaona na macho maadui zako wakiwa wameangushwa chini na Mungu. Watesi na waganga na wachawi waliokaa kwa maisha yako wakiwa wameangushwa chini na Mungu. Maana Mfalme Daudi anasema namna gani? Mfalme Daudi anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko nami kunisaidia, Huyu ni Mfalme Daudi anasema Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye kwa ajili ya kumsaidia. Kumbuka kwamba Mfalme Daudi akisema kwamba yuko pamoja nami kwa ajili ya kunisaidia, kulikuwa na uadui fulani kati yake na wale ambao walikuwa wamemnyemelea. Na kumbuka kwamba anachukua hatua kusema ya kwamba Mungu yuko pamoja nami kwa ajili ya kunisaidia na niwaone maadui wakiwa wamewekwa chini. Mtazamaji wangu, mwaka huu ni mwaka wako wa kuona watesi wako na wachawi na waganga wezi ambao wanaiba vitu zako wawashuhudie na macho wakiwa wamewekwa chini. Maana ili ni jambo ambalo Mfalme Daudi alisema anatamani kuona na macho wakiwa wamewekwa chini. Na kutangazia leo nikiwa na anointing tosha ya Mungu kukuambia kwamba watu waliotesa maisha yako utawaona na macho wakiwa wameangushwa chini. Mapepo na madawa na majini na uganga wao ninatangaza katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani akasababishe jambo hapo ulipo, wao maadui wakajikute wako chini, wakajikute wamebeba mikono juu, wamesarenda. Watasarenda kwa ajili ya nyumba yako, watasarenda kwa ajili ya kazi yako, watasarenda kwa ajili ya hiyo compound, watasarenda kwa ajili ya hiyo plot ulionunua na wanataka kuichukua. Wasarende kwa sababu ya gari lako, wasarende kwa sababu ya familia ya kwenu. Hiyo maneno wanayoirusha kwa ajili ya hiyo familia, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani ya kwamba wakajikute chini, wakajikute chini, wakajikute chini, wakajikute chini. Macho yako mawili ukashuhudie mwezi huu, ukashuhudie mwaka huu, ukashuhudie this year, ukiona maadui wakiwa chini. Na hapa nilipo natangaza nikisema nini? Magonjwa yaliyoinuliwa kwa maisha yako, uganga ulioinuliwa kwa maisha yako, madawa na mapepo na vifafa ambavyo wanatupa kwa maisha yako, umerushiwa. Kumbuka, umerushiwa kansa, umerushiwa pressure, umerushiwa magonjwa ya aina na aina. Basi nikiwa hapa, hiyo gonoria, hiyo kaswende, hiyo diabetes ambayo umerushiwa, sukari na ugonjwa wa pumu kwa maisha yako, sasa utaupata chini ukiwa umeangushwa. Hiyo bendera ambayo inaleta mapepo na majini na urogi kwa maisha yenu haitakuwa juu, bali inaenda kurushwa chini katika jina la Yesu Kristo. Amini Mungu atende miujiza hapo ulipo. Amini Mungu atende baraka hapo ulipo. Wacha kuangalia storia za watu, concentrate na maisha yako na Mungu wako, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakuokoa, na Mungu atakuinua kiwango cha juu wakati unawaona maadui wakiwa chini. Mfalme Daudi anasema atafurahia kabisa kuwaona maadui wake wakiwa chini, wakiwa wameangushwa chini. Nami natangaza from today, hicho ambacho kinakusumbua kukutesa, kinasababisha ugomvi pale kazini, kinasababisha ugomvi kwa ndoa na familia yako, kikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu akusaidie leo, Mungu akusaidie leo, mambo yako yaende through, mambo yako yakamilike, mambo yako yakuwe sawa, by fire, by force, by fire, by force. Ninatangaza moto na mwangaza wa Mungu na baraka zake Bwana zikakufate hapo ulipo kwa nyumba yako, hapo ulipo kwa kazi, hapo ulipo kwa familia ambayo unalialia, ikaweze kukombolewa na ukauone mkono wa Bwana, ukaone nyota ya Bwana ndani ya maisha yako. God bless you my friend, God bless you my sister, God bless you my brother. Wakati nasema chochote kilichoinuliwa kwa maisha yako utakiona chini, utakiona chini, na Mungu akubariki leo. Kwa hiyo andiko tu, kwa huo mstari, Zaburi 118 mstari ni wa 7, kwamba Daudi anasema anatamani sana kuona maadui wakiwa chini chini ya miguu yake. Utawakanyaga mwaka huu na watashangaa, huenda wakakuita majina, umeenda kwa mganga, lakini ni Mungu atakuwa amekupigania. Tunaamini Mungu na tunaamini Jesus kwa makuu Na miujiza anazozitenda kwa maisha yetu. Amini Kristo atakutendea mambo makubwa. Niko hapa ninakuombea hapo ulipo. Huenda uko na matatizo kadha wa kadha, umeibiwa, umebomolewa chochote kwa nyumba yako, umebomolewa gari, wamekusababishia maafa na majanga makubwa makubwa. Nipigie simu kwa hiyo namba unaiona hapo, ama uni SMS mimi Junior, nitakuombea venye naombeanga wengine, na utafunguka na utabarikiwa na utaenda kiwango cha juu in the mighty name of Jesus Christ. Na mshukuru Mungu kwa miujiza na ishara anazotendea watu kupitia kwa sauti yangu hii, na Mungu akubariki. Fanya hivyo, Mungu akutende mema. God bless you. Sema tu Jehova, nimebarikiwa siku ya leo kwa hili andiko. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Narudia tena, God bless you. Baba, katika jina la Yesu nimetamka baraka na mambo makubwa juu yake, kwamba matatizo atayaona chini, yeye atainuka. The more anainuka, ndio maisha yake itakuwa imeinuka. Mwinue huyu mwanadada, mwinue huyu brother, mwinue huyu mtoto, kijana, huyu msichana, mwinue kiwango cha juu, na jina lako lipewe sifa, maana unatenda miujiza. Katika jina la Yesu nimemwombea. Anapo SMS message yake kwa hii namba, ama anapopiga simu, abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe in the mighty name of Jesus Christ. Barikiwa sana, Mungu akutende mema. God bless you. Shalom, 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 shalom. Barikiwa sana. Amen. Amen. Thank you. Bye bye. Shalom.